السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. أيها الأحبة، بادئ ذي بدء، tunamuomba Allah subhanahu atuandikie kheri katika kikao hiki cha kheri. Tunataraji kuwa majlisi hii ni miongoni mwa zile majalis ambazo zinatafutwa na malaika maalum wa Allah azza wa jal ambao wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, yaltamisuna majalis adh-dhikr. قال عليه الصلاة والسلام: إن لله ملائكة سياحين. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika ambao wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, yaltamisuna majalisa dhikr, wanatafuta vikao ambavyo anatajwa kwenye vikao hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, na wakivipata hivyo vikao huambiana wao kwa wao, halumu ila hajatikum, twendeni kwenye kile ambacho tulikuwa tunakitafuta. Wanapokutana na vikao vya kheri, nao wanajumuika na wale waliopo kwenye vikao hivyo. Ayu khairin ba'da hadha, ayu fadlin ba'da hadha, ni kheri gani kubwa ya aina hii kuwa katika kikao ambacho wanahudhuria malaika wa Allah azza wa jalla. Majtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indah. Hizi ni baadhi ya fadhila ambazo zinadirikiwa na wale ambao watakaa katika majalisul khair, majalisul ilm. Samaina unwana hadha al-liqa ya laita qaumi ya'lamun. Anwani ya kikao chetu cha leo tumeipa jina hili ambalo ni sehemu katika aya ya Qur'an, ya laita qaumi ya'lamun, laiti watu wangu wangelijua. Chini ya anwani hii nitaashiria vitu vitatu na kila kimoja kinajitegemea, lakini ni vitu ambavyo vitaendana na hii anwani ya laita qaumi ya'lamun, kwa maana ni vitu ambavyo Muislamu anatakiwa avijue, na si kuvijua tu, kuvifanyia kazi. Lianna al-ilma alladhi laysa ma'ahu 'amal la yanfa'u sahibahu, kwa sababu ilmu ambayo haifanyiwi kazi, ilmu hiyo haina manufaa kwa mwenye naye, bali yakunu hujjatan alayhi yawm al-qiyamah, bali hiyo ilmu itakwenda kumkandamiza siku ya kiyama. Ya laita qaumi ya'lamun, huenda nitakayoyasema hayatokuwa mapya, lakini yatakuwa ni ukumbusho, kwani sisi ni umma ambao tumesifiwa na sifa ya kukumbushana. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, fadhakkir in nafa'at adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Na tunataraji tutakuwa miongoni mwa wale ambao watanufaika Kwa huu ukumbusho. Alwaqfatu alula au al-amru alawwal, jambo la kwanza katika mambo matatu nayo yakusudia tukumbushane, limebebwa na kauli ya Allah azza wa jalla, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Al-ilmu, jambo la kwanza ni ilmu. Katika aya hii Allah azza wa jalla anatuelekeza tuitafute elimu, tujifunze, tutafute maarifa. Lakini ilmu ya nini? Ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Khaba wa khasir alladhi ya'rifu ad-dunya bi atrafiha wa la yuhsinu yatawadda. Khaba wa khasir alladhi jama'a malan wa 'addada wa la yuhsinu yusalli. Khaba wa khasir alladhi yas'a lidunyahu liyufsida akhiratahu. Amekula khasara yule ambaye anatambua ya dunia kwa kina chake, lakini hajui jinsi gani atatawadha. Amekula khasara yule ambaye anahangaishwa na dunia, lakini hatengi hata muda mfupi kuitengeneza akhira yake. Na si msomi yule ambaye atasoma ilmu zote lakini asisome ilmu ya sheria. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Allah anasema walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, watu wengi hawajui, hawana ilmu. Ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya, ilmu walionayo ni yale mambo ya dhahiri katika mambo ya dunia. Amepinga elimu alafu akathibitisha elimu. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, watu wengi hawajui yale ambayo wanatakiwa kuyajua. Wanachojua kama kitaitwa ni ilmu, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya. Dhakara ahadu almufassirin, mmoja katika wafasiri anaeleza katika maajabu ya walimwengu, anasema inawezekana mtu akaitambua pesa kiasi ya kwamba hata akipewa hiyo pesa kwenye giza anakwambia hii ni 1000, hii ni 2000, hii ni 5000, hii ni 10,000, lakini hajui kutawadha. Ukimpa pesa muda wowote anajua vizuri. Hata ukimpa kibunda anakwambia hii ni milioni 1, na ukihesabu kweli milioni 1. Amepata khibra fi jam'i almal wa hisabihi, lakini katika dini yake la ya'lamu shay'a, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun wa in 'alimu ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya. La yakhtalifu ithnani fi ahmiyati al-ilmi fi hayati al-muslim. Hawawezi kukhtalifiana watu wawili ambao wana akili timamu juu ya umuhimu wa ilmu katika maisha ya Muislamu. Kila kitu ambacho Muislamu anakifanya anatakiwa awe na ilmu. Bila ya ilmu yakunu ma tufsiduhu akthara mimma tuslihuhu. Kama huna ilmu, utakayo ya haribu katika yale unayoyafanya yatakuwa ni mengi zaidi kuliko yale ambayo utayapatia. Bililmi sada aqwamun, kwa kupitia ilmu kuna watu Allah azza wa jalla amewainua. Bililmi sadatil umam, kupitia ilmu Allah azza wa jalla baadhi ya mataifa ameyainua. Baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atammi taslim, Allah azza wa jalla aliwaamrisha malaika an yasjudu lah, wamsujudie. Kitu gani kilimfadhilisha Adam ala malaikati llah? Alilm, la shak. Ukirudi ndani ya Qur'an, kuna baadhi ya wanyama ambao tunaweza kuwaita kuwa ni najis, lakini wanapokuwa na ilmu, Allahu yarfa'uhum, Allah azza wa jalla anawainua. Yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi. Mbwa Ambaye tunamuita najis, na anaporamba kama ni chombo au kitu cha maji maji kilichopo ndani ya chombo, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tunaijua, idha walagha alkalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a ulahunna au ihdahunna biturab. Hii ni hadithi ambayo tunaijua kuonyesha kwamba ute wa mbwa ni najis, lakini mbwa huyu kama atafundishwa bihaithu ya'tamir idha umir wa yanzajir idha zujir, ikiwa anaelekezwa anaelekezeka, anapokatazwa anaacha. Alkalbu almuallam, mbwa huyu ambaye atafundishwa na atakuwa na maarifa jinsi gani ya kuwinda, anapowinda kile alichokikamata ni halali. Limadha? Liannahu muallamun. Allah azza wa jalla ametaja baadhi ya viumbe ndani ya Qur'an ambao thamani yao ni duni, lakini kwa kuwa walikuwa na ilmu, Allah azza wa jalla akawainua mpaka akawataja ndani ya Qur'an liyatabira aluqala. Allah amemtaja ama ametaja habari za Luqmanul Hakim, lam yakun nabiyan wa inma kana abdan lillahi salihan. Luqmanul Hakim hakuwa nabii, kikubwa alikuwa ni mja mwema katika waja wa Allah azza wa jalla, kwa ilmu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ikafikia akatoa wasia wa thamani kwa mwanawe. Allah azza wa jalla akataja habari zake ndani ya Qur'an. Kana abdan aswada, alikuwa ni mja mweusi, si mwenye thamani katika jamii hizo ambazo ameishi nazo, lakini Allah dhakarahu fi kitabi lina'tabira bihayati. Ukirudi katika suratu An-Naml, sura ya sisimizi, Allah ametaja habari za sisimizi ndani ya Qur'an. Kwa nini ametajwa sisimizi? Kwa sababu alikuwa na ziada ya maarifa ambayo labda haikuwepo kwa sisimizi wengine. Wahushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzaun hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namla, ambaye alikuwa na ilmu ya ziada ya kumuona Suleiman anakuja na jeshi lake. Hii ni ilmu. Qalat namla ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Allah akataja habari zake ndani ya Qur'an, sisimizi. Lakini Allah ametaja habari za Hudhud. Kwa nini habari za Hudhud? Alikuwa na ilmu ambayo hakuwa nayo Nabiullahi Suleiman. Famakatha ghayra ba'id faqala ahattu bima lam tuhit bih, kwa kujiamini, wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Ma huwa an-naba? Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Inatupa ujumbe kwamba Muislam katika yale ambayo anatakiwa uyatangulize ni al-ilmu, wa huwa ilmu sharia, kukijua kitabu cha Allah, kuyajua maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hapo, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, wewe uwe na hiyo ilmu, watuballighahu al-akharin, lakini ilmu hiyo vile vile huwafikishie wengine, na huu ni wajib ambao upo kwa kila Muislamu. La yakfi annaka ta'lam annahu la ilaha illa Allah, la, haitoshi kwamba unajua la ilaha illa Allah, ta'budu Allah, tuti'u, la tushriku bihi shay'an, haitoshi, lazima ufikishe hiyo ilmu kwa wengine. Hii pia inabebwa na maana ya fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ni jambo la kwanza hili ambalo kila Muislamu anatakiwa alihisi. Allah amekupa tawfik, amekupa hidaya, umeitambua haki. Lakini kuna mamia na mamilioni ya watu ambao hawajawahi kusikia hata neno al-Islam, hawajawahi kusikia neno al-Quran. Na kwa wale ambao wanafanya da'wa vijijini, inawezekana wakawa ni mashahidi. Na mimi nilibahatika kutembea baadhi ya vijiji, nimekutana na vitu vinavyoonyesha kwamba kuna jamii hazijui kwamba kitabu cha Waislamu kinaitwa Qur'an. Umekwenda kwa watu, umezungumza nao, wamekuelewa, wametamka shahadatain, wanataka kukuomba misahafu, wanasema tunaomba tuletee ile Biblia ya Waislamu.
Yani Biblia ilitangulia kabla ya kutangulia Uislamu. Ni nani ambaye aliipeleka Biblia huko? Ni wale ambao walipambana wakawa tayari kupitia magumu, lakini wakaifikishe Biblia huko ambako imefika. Unakwenda sehemu hakuna maji, hakuna duka, hakuna hospitali, lakini unakutana na mtu yuko pale anaisomesha Bible. Kwa hiyo fa'lam annahu la ilaha illa Allah inatutaka twende mbali zaidi, tuifikishe la ilaha illa Allah kwa wale ambao hawajafikiwa na la ilaha illa Allah. Bwana Mtume alipotumilizwa na Allah Azza wa Jalla alikutana na idadi kubwa ya masahaba, lakini ile idadi kubwa ukiilinganisha na wanadamu wote ambao ni ummatu Muhammad alayhi salatu wassalam inaonekana ni ndogo, lakini kadri ya siku zinavyosogea mbele idadi ya Waislamu inazidi kuongezeka. Ijapokuwa Bwana Mtume anafariki, masahaba wanahesabika, lakini Waislamu wa leo ni mamilioni kwa mamilioni. Uislamu huu umetufikiaje? Ni wale ambao waliurithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walichukua dhima ya kuufikisha Uislamu huu kwa wengine. Na hili la kufanya da'wa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwalea masahaba wake katika hilo. Tunatambua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kutuma barua kwenda kwa wafalme mbalimbali akiwalingania katika Uislamu. Lakini pia yeye mwenyewe aliwahi kufunga baadhi ya safari kama vile ya kwenda Taif kwa ajili ya kufikisha Uislamu, na aliwatuma baadhi ya masahaba kwenda miji mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufundisha Uislamu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Unatakiwa vile vile baada ya kuitambua la ilaha illa Allah uifikishe la ilaha illa Allah kwa wale ambao si Waislamu. Hadhihi hiya alwaqfatu alula. Alwaqfatu athaniya, jambo la pili ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna ar-ruha nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema nimeletewa habari na Jibril kutoka kwa Allah azza wa jalla annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, hakuna nafsi ambayo itakufa mpaka ikamilishe riziki yake. Hii ni iman ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo. Hakuna ambaye ataondoka hapa duniani ana hakiba ya riziki aliyoacha. Hakuna ambaye ataondoka duniani ile hali amekula riziki ya mwingine. Kila mtu atakula riziki yake, sawaan iwe ameandikiwa kwamba minal halal au iwe imeandikwa minal haram, almuhim ni riziki, kwa sababu riziki imegawanyika sehemu mbili, kuna riziki ya halali na kuna riziki ya haramu, zote zimeandikwa. Mtu anapokukaba akakuibia, akachukua ile pesa akafanya mambo yake, anahesabu kwake ni riziki, na kweli ni riziki, lakini ni riziki ambayo anaipata kwa njia ya haram, na atakuwa mas'ul inda Allah yawm al-qiyama. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Ikiwa hivyo ndivyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanasema, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah na zile sababu mnazozifanya kutafuta riziki ziwe ni sababu nzuri, ziwe ni sababu za halali, ziwe ni sababu zilizoelekezwa na zilizofundishwa ndani ya sheria. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amebashiri, sayati ala nnasi zamanun, zitafika zama kwa hawa wanadamu kwa pupa yao ya kukusanya riziki, la yubalun, watakuwa hawajali amin alhalali am min alharam. Je, riziki hiyo ameikusanya kutoka katika vyanzo vya halali au ameikusanya kutoka katika vyanzo vya haramu? Wewe Muislamu ambaye unaijua sheria ya Allah Azza wa Jalla, siku zote sababu za kutafuta riziki yako Zinatakiwa ziwe ni sababu zinazomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziwe ni sababu ambazo zinakubalika kisheria. Hapo riziki yako na utafutaji wa riziki yako utahesabika kuwa ni ibada. Na Muislamu atambue, afanye atakavyofanya, atakachokipata kama inavyotueleza hadithi ni kile kile alichoandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakizidi wala hakipungui. Hatokula cha mwingine wala mwingine hatokula chake. Ikiwa hivyo ndivyo, baki katika ile njia ya halali, ili unachokipata kisiende kutengeneza maswali mazito ambayo utashindwa kuyajibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, kuna baadhi ya Waislamu la yatawarraun, hawaogopi chochote katika kuitafuta riziki. Ukija mathalan kwa wafanya biashara, kuna miamala mbalimbali inafanywa ambayo ni haram, na mara nyingine mtu anajua ni haram, lakini kwa maksudi, kwa kuwa miamala hii imezoeleka katika jamii, wacha na mimi niende na jamii. Lakini kuna wengine maskini hawajui kwamba muamala fulani wanaofanya umekatazwa shar'an. Ndio maana katika sehemu ambazo Bwana Mtume ametoa maelekezo yaliyonyooka ni katika mambo ya biashara, ili mtu asifanye biashara kwa njia ya haram, akakusanya mali ya haram, akala mali ya haram, akailea familia yake katika mali ya haram. Mtu ambaye amekulia katika wasifu huu, annaru aula bihi, huyu ana haki zaidi kuingia motoni kuliko kuingia peponi. Wafanya biashara mtaniwia radhi, lakini katika vitu ambavyo mnatakiwa mvifahamu kabla ya kufanya biashara ni fiqhu tijara, ni fiqhi ya biashara, ipi ambayo inaruhusiwa kisheria na ipi ambayo hairuhusiwi kisheria, ili wewe Muislamu biashara yako itafautiane na biashara ya yule ambaye si Muislamu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mara kadha wa kadha alikuwa anakwenda masokoni, anakagua biashara, na pale ambapo pana makosa basi anatoa maelekezo. Na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man ghashana falaysa minna, yanajulikana na inajulikana sababu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuyasema haya maneno. Rahimallahu Umar ibn al-Khattab, Allah amrahamu Umar ibn al-Khattab. Alipiga marufuku mtu kuingia sokoni kama hajaisoma fiqhu tijara. Akasema, man lam yatafaqah fi dinina fala yabi' fi suqina, yoyote ambaye hajajifunza dini asifanye biashara katika soko, sababu huyu kwa tamaa ya kukusanya mali inawezekana kwa njia rahisi akafanya biashara ya haram, labda kwa kujua na mara nyingine labda kwa kuto kujua. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliposema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kuitafuta ilmu ni faradhi kwa kila Muislamu. Wanasema ahlul ilmi, kutafuta elimu ambako ni faradhi ni katika lile jambo ambalo Muislamu ni wajibu kulifanya, kabla hajalifanya lazima ajifunze. Lakini pia ni katika yale ambayo ni khiari kufanywa, ila Muislamu anapoamua kuyafanya nayo pia ni lazima ajifunze jinsi gani atayafanya. Wanachuoni hususan wa fiqhi, Allah warehemu, na wao wamejitahidi katika vitabu vyao wakaweka milango ambayo inaitwa kutubul buyu', kitabul buyu', mlango wa biashara. Muda hautoshi kutaja baadhi ya mifano ya miamala iliyokatazwa, lakini ni washauri tu wale walioko ndani ya biashara na wale ambao wanafikiria kuingia kwenye biashara wasome hiyo milango katika fiqh, na ikibidi mara nyingine watafute wakufunzi, kwa sababu tunaishi katika zama ambazo dunia inaangalia faida. Lakini wewe Muislamu unachotakiwa kutambua na kugusia tu, biashara ni huduma kabla haijawa faida. Kwa wengine Biashara ni faida, alafu baadaye ndio anaangalia huduma. Ndio maana hawa hawako tayari kutoa mikopo bila ya riba. Kwa nini? Faida kwanza, alafu ndio huduma. Lazima ahakikishe ananufaika, haijalishi kwa njia ya halali au kwa njia ya haram, alafu baada ya hapo ndio atoe nini? Atoe msaada. Na ukishatanguliza faida alafu huduma, maana yake hiyo biashara itakuwa inakwenda ndivyo sivyo. Lakini kwa Muislamu na mtazamo wa uchumi wa Kiislamu, biashara kwanza ni huduma, alafu ndio inakuja nini? Faida. Kwa maana gani? Muislamu anajihisi faraja kwa biashara yake anayoifanya katika jamii yake au mtaani kwake, kwamba mimi nimeisaidia jamii kwa kuwasogezea kitu fulani ambacho labda hakikuwepo. Kama walikuwa wanapata tabu, wanatoka barabara ya 6 wanakwenda barabara ya 12, leo nimewaletea hapa hapa. Kwa hiyo akiwa na nia hii, tayari hii ni kheri, tayari amenuia kheri na ataandikiwa kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo ndio inakuja lengo la faida. Ndio maana Muislamu inawezekana akawa tayari akose hili lengo la pili, lakini atimize lengo la kwanza, kwamba amekuja mtu anahitajia huduma na hali yake siyo hali, inawezekana akamkopesha mpaka muda fulani, lakini bila ya nini? Bila ya riba. Na inawezekana hali yake inapobana zaidi akamsogezea muda au akamsamehe kabisa. Wa in kana dhu usra fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum. Allah anasema mnapokopesha wale mliowakopesha wakawa na hali ngumu, waongezeni muda, na ikiwa mtatoa sadaka muwasamehe, ni kheri zaidi kwenu. Hii ni fiqh ya biashara katika Uislamu. Lakini asiyekuwa Muislamu, kila inapobana na yeye anaongeza kubana kwa kuongeza riba. Kila unapochelewa kulipa ndio anakuongezea nini? Anakuongezea riba. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaangalia faida, haangalii huduma. Kwa hiyo jambo la kwanza Muislamu unatakiwa utambue kwamba biashara kabla ya kuwa ni faida, kwanza ni nini? Ni huduma. Lakini kingine pia ujifunze miamala mmoja baada ya mwingine. Na kuna baadhi ya miamala ilikuwa inafanyika wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akaipiga marufuku. Niwatajie muamala mmoja, miwili, mitatu. Miongoni mwa hiyo bai'ul hadir lilbadi. Bai'ul hadir lilbadi, kwa lugha ya kisasa tunaweza tukasema udalali. Kana madalali mpo hapa, naomba mnielewe vizuri, usianze kupanic, hutonielewa. Bai'ul hadir lilbadi maana yake wakati ule ilikuwa wakulima kama ilivyo hivi sasa, wanalima huko mashambani, wakishavuna wanaleta sokoni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuuza. Sasa sokoni kuna wenyeji wa soko ambao wanamiliki soko. Mwenye bidhaa anapokuja ili auze, ilikuwa ni lazima amkabidhi bidhaa yake mwenyeji wa sokoni. Huyu ndio alhadhir. La yabi alhadhir lilbadi, mwenyeji asimuuzie mgeni. Kwa maana gani? La yakunu lahu simsara, asiwe dalali. Kwa nini Bwana Mtume kalikataza hili? Nyinyi ni mashahidi leo kwamba madalali wananufaika zaidi kuliko wakulima, na asilimia kubwa ya madalali ni waongo, na ni kama vile dunia imeafikiana kwamba sokoni bila ya kupitia dalali huuzi. Sijui hapa Tanga hapa, sijui mna utaratibu gani, lakini huko tuliko, ukija na bidhaa yako sokoni, umeleta kama ni kenta, kama ni fuso ya vitunguu, na vitunguu kweli vinahitajika, lakini bila ya kumkabidhi dalali, vitunguu vitaoza sokoni, na mwisho wa siku utalipia gharama za kuleta uchafu sokoni, na ulileta vikiwa fresh. Kwa hiyo ni kama vile wakulima na wenye bidhaa wamekosa namna, na hapa madalali ndipo wanapowapigia wakulima. Anakufuata ibana, kitunguu sasa hivi gunia hapa 100,000, wakati wewe unajua kabisa gunia 180,000. Kama utagoma, yeye anawaambia tu wateja wake kwamba kitunguu kibovu hicho.
Wewe utakuta watu wanakupita tu, jamani, kitunguu mali safi, unafungua gunia zima unamwaga, watu hawana habari, kwambia kibovu hicho. Na kweli kilikuwa kizima mpaka mwisho wa siku watakupiga aini, kitakuwa kibovu. Kwa hiyo udalali wa sampuli hii ni udalali ambao Bwana Mtume kaupiga marufuku. Haina maana aina zote za udalali ni marufuku, kwa sababu dalali ni kiunganishi kati ya mwenye mali na mteja, kati ya mwenye bidhaa na yule ambaye anahitajia hiyo bidhaa. Sasa maana yake ni kwamba alikuwa atengeneze usahali. Amekuja mtu ana bidhaa yake, anamwambia mimi najua wa kununua hii bidhaa, na kuunganisha naye kwa moja kati ya njia mbili: ima anufaike kupitia kwa mwenye mali au anufaike kupitia kwa mteja anayetaka kununua hiyo mali, bila ya kutia uongo kwamba bana, umeleta mzigo sokoni, gunia ya viazi ni 70,000, amtajie bei ya soko. Kwa kila gunia utanipa shilingi ngapi nikikutafutia mteja? Kila gunia nitakupa 5,000. Aende kwa mteja, bwana, kuna kiazi kinauzwa gunia elfu ngapi? 70,000. Sawa sawa. Kwa hiyo atauza ile 5,000 yake kwa kila gunia, ataipata tena kwa njia ya halali. Au uweke dalali wewe mwenye ofisi, mimi nina duka la spare, wewe nitafutie wateja, na bei ya spare itakuwa ni ile ile, sawa mtu kaja mwenyewe au kaletwa na dalali, lakini yule ambaye utamleta kwa kila bidhaa atakayonunua kwa bei ile ile ya kawaida utapata asilimia fulani, sababu kuna kazi utakuwa umefanya, umenitafutia wateja, na wewe utapata kifuta jasho. Lakini angalia madalali wa zama hizi, wallahi kuna watu wametajirika kupitia njia ya udalali na kwa njia hizi hizi za dhulma dhulma. Unapandishiwa bei na bei si halisi. Mara nyingine inawezekana ukawapa mzigo kwa robo ya bei ya sokoni, na kwa sababu huna namna unasema liwalo na liwe, wacha nikabidhi mzigo wangu. Sasa kama wewe ni Muislamu na unafanya kazi hizo, hebu kuwa mwadilifu. Na katika masoko mingi mathalan wameweka utaratibu kwamba labda dalali kwa kila gunia anapewa 2,000. Ridhika na hiyo 2,000. Kama kazi haikufai, tafuta kazi nyingine. Kwa hiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la yabi hadir libadi, ijapokuwa baadhi ya wanachuoni wameiwekea masharti hii biashara, lakini ashahid ni kwamba ni kama tulivyoeleza, usiwe dalali ambaye utamuumiza ima mteja au utamuumiza mwenye biashara. Bai'ul hadir lilbadi. Aina nyingine ya biashara ambayo ilikatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inaitwa tasriyatul ghanam. Tasriyatul ghanam, huu ni udanganyifu. Bwana Mtume kataja mbuzi hapa, lakini tukielewa hii biashara inawezekana ikawa ni mizani ya kupima biashara nyingine zinazofanana na biashara hii. Kwa wale wanaouza mifugo, wengine wanakuwa na tabia kama anajua siku fulani ndiyo siku ya mnada wa mifugo, basi wiki kabla yule ng'ombe au mbuzi anayetaka kwenda kumpeleka mnadani, kama alikuwa ni wa kukamuliwa maziwa, hamkamui, anamwacha vile vile alivyo mpaka inafika siku ya mnada, lile ziwa limejaa. Sasa kuna mtu inawezekana akavutiwa na yule ng'ombe kwa kuona tu lile ziwa, kwamba kwa ziwa hili maana yake hapa ukikamua hamna ng'ombe mmoja una lita 5. Akamnunua huyo ng'ombe, anakwenda kukamua siku ya kwanza, siku ya pili anaona kumbe ni robo lita tu ndio inatoka, siku ya tatu ndio hivyo hivyo, siku ya nne ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo akaona kwamba ala, nilipigwa. Sasa linapotokea hili, Bwana Mtume anatoa moja kati ya khiari mbili. Wewe uliyenunua, kama utaridhika utasamehe, he wallah yameisha. Lakini kama hutoridhika, unaruhusiwa yule mnyama kumrudisha kwa yule aliyekuuzia na pishi moja ya tende, fidia ya yale maziwa uliyokamua, alafu yeye atakurudishia hela yako. Maneno haya tunayaunganisha na khiyaru sharti kwenye biashara.
Mara nyingi wafanyabiashara wenyewe kuna vile virisiti vyao wanaandika kwamba bidhaa ikiuzwa hairudishwi. Haya maneno ni ya kidhulma haya. Sawa sawa, bidhaa ikiuzwa hairudishwi. Okay, hairudishwi kama ina sifa stahiki, lakini kama haina sifa, umemuuzia mtu bidhaa kwamba bidhaa hii ni 1 2 3 4 5, alafu amefungua mzigo akaona ni tofauti, si kwa mapungufu yake, ameutoa hivyo dukani. Huyu ana khiari ya kukurudishia, e bana, mzigo wako una hitilafu hii, tupange tena bei, au chukua mzigo wako nipe hela yangu. Lakini tujiulize hata sisi Waislamu kweli tunafanya hivyo? Umemuuzia mtu labda kanzu, amekwenda nayo nyumbani, anaifungua vizuri, anakuta kanzu yake mifuko huku ndani imepasuka, akitia mkono ashika goti, anikurudishie bana kanzu yako, kumbe mifuko imetoboka. Na inajulikana kawaida watu hawanunui kanzu ambazo mifuko imetoboka. Utamwambiaje? Waislamu kawaida nishauza, ulitakiwa uangalie hapa hapa. Lakini unaonaje wewe ambaye umepokea pesa, bana kanzu 20,000 kakupa hela, umekuja kuzihesabu ukakuta 14,000, utamtafuta kwamba ulinipa hela kidogo au ndo ashanipa tena imeisha? Si utamtafuta? Sababu itifaki ni 20,000 na 20,000 haijakamilika. Bana umenipa 14 na kudai 6, kumradhi nitakupitishia kesho. Kwa hiyo na yeye pia akirudisha ile bidhaa anatakiwa asikilizwe. Lakini Waislamu kwenye hili tumeghafilika. Ili niwapongeze baadhi ya Waislamu ambao nimewahi kuona biashara zao jinsi wanavyofanya mpaka wanasifiwa katika miji. Kuna bwana mmoja ni rafiki yangu mfanya biashara, yuko Arusha pale. Allah ampe moyo huo. Anapokuja mteja anakuwa muwazi kupitiliza. E bana, tuna bidhaa fulani hii, labda ni mtumba, ina uwezo 1 2 3 4 5. Chukua kwa wiki moja kaiangalie. Kama haya niliyokueleza hayamo, nirudishie bidhaa yangu. Na kweli wakirudisha, sio udhobaishaji, anaichukua bidhaa yake madamu ni ile ile, anarudisha ile pesa, au anaafikiana tena kwamba hii bidhaa umeniambia ina 1 2 3 4 5, lakini katika hii vitano kimoja hakipo, basi tupange tena, kama ulinipa 50,000 tunatoa 5,000 inakuwa 45,000. Nimewasikia wasiokuwa Waislamu zaidi ya mara moja wanampa tazkia huyu Muislamu kwamba ukinunua kitu kwa huyu bwana, yeye huna wasiwasi. Na hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa kuwa. Inna ruha nafatha fi rawhi an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Riziki yako ni ile ile. Kwa hiyo miamala yako unayofanya, biashara zako unazofanya ziwe ni biashara za halali. Kuna aina fulani ya biashara inaitwa bai'ul aqsat. Bai'ul aqsat niitolee ufafanuzi. Na maji haya nauza nusu lita hii, labda ukinipa hela hapo hapo ni shilingi 300, lakini ukikopa kwamba utalipa baada ya wiki, haya maji na kuuzia shilingi 500. Hizi biashara pia tunafanya au hatufanyi? Mshawahi kuuliza kwamba ni halali au ni haramu au ni ubunifu tu? Unapobuni unatakiwa upate fiqhi ya hicho ambacho wamekibuni, kwamba shekhe, huku sokoni kuna 1 2 3 4 5, imekaaje kisheria? Kama anajua atakwambia, kama hajui atakuforward mbele, nenda kamuulize ambaye anajua kuliko mimi. Biashara hizi zinafanywa sana sana na kina mama, kina baba pia tumo. Mwanamke labda ana vitenge vyake, ana madera yake hayo, anapitisha wakina mama wenzake, ukinipa hela keshi hapa 10,000, lakini ukitaka baada ya siku 15 15,000 zinakuhusu, na biashara zinakwenda mashaallah. Sasa hii je, ni riba au kitu kingine hiki? Aina hii ya biashara wengi katika wanachuoni wameijuzisha, lakini kwa angalizo, na wakaipa jina hilo ambapo inaitwa bai'ul aqsat.
Yani biashara ya ulipaji wa mafungu, unalipa polepole mpaka unakamilisha kile ambacho ulitakiwa kulipa. Angalizo, anasema ikiwa utauza hivi, hii haihesabiki kuwa ni riba, kwamba chukua hii bidhaa cash 10,000, lakini kwa huo muda kama ndani ya wiki mbili utanipa 15,000. Isitokee baada ya wiki mbili ameshindwa kukulipa ukamwongezea kwamba kwa kuwa umeshindwa sasa kila siku itakuwa inaongezeka shilingi 1,000. Hata akishindwa inatakiwa ibaki 15 ile ile. Muangalie namna nyingine ya kulipana, lakini isiongezeke kwa kuwa ameshindwa kulipa kile kiasi ulichomwekea. Ukimwongezea zaidi ya hapo, hii ndio inaitwa riba, ambayo ni riba nasa au riba annasia, riba ya kuchelewesha malipo, na ni haramu. Lakini angalizo, aina hii ya biashara wanachuoni wanasema mubaha, inafaa, lakini yule ambaye atakopesha alafu abaki katika bei ya asili, huyu ndiye ambaye atakuwa amefanya vizuri zaidi. Kwa nini? Sababu lengo ni huduma kabla ya biashara. Kwa nini nakopa? Hivi anayekukopa unahisi kwa nini anakukopa? Mimi naamini kwa sababu hana hela ya kukulipa cash, si ndio? Kwa hiyo kumuongezea tena, kama ingekuwa na cash ingetakiwa alipe 100,000, kwa sababu hana cash alipe 150,000, huyu utakuwa umeumiza zaidi, pamoja na kuwa inafaa. Lakini ukirudi katika misingi ya huruma na ubinadamu, kama wewe haitokudhuru, basi ni bora zaidi umuuzie kwa bei ile ile unayomuuzia yule ambaye analipa pale pale. Katika aina za biashara ambazo hazifai, bai'un najash. Bai'un najash labda inaingia katika mnada. Tunapiga mnada gari. Kuna mtu yeye hataki kununua lakini ataka haribu tu. Na mara nyingine inawezekana kapangwa kwamba hii gari hii ikipigwa mnada inawezekana ikawa bei halali milioni 9. Sasa mwenye gari anamwandaa mtu kwa namna moja au nyingine. Ikishafika 9, wewe sema 11. Sawa sawa. Ili yule ambaye kweli anataka kununua gari, ina maana ili anunue, si anakwenda zaidi zaidi ya hapo, atasema angalau 11 unusu au 12. Inawezekana kweli mtu kaitamani gari ya mtoa mate na kweli yaitaka. Sasa hii inaitwa bai'un najash, maana yake unapandisha bei kwenye bidhaa na wewe si mnunuzi. 900 itapendeza. Alinunua ile nyumba au aliwakwamisha wengine tu? Sijui kama aliinunua, lakini inaonekana lengo ilikuwa ni kuwakwamisha wengine, na huu ni mfano mzuri wa bai'u an-najash. 900 itapendeza, lakini haikupendeza mpaka 900 itapendeza, akaondoka duniani. Na hizi ni biashara ambazo baadhi ya Waislamu wanaweza kuzifanya. Mtu anaandaliwa kabisa kwamba wewe bana utakwenda kwenye mnada utapandisha bei, watu wakishindwa kununua nibaki na kile kitu kwa sababu na mimi nakihitajia, pamoja na kuwa kinatakiwa kipigwe mnada, nitakuangalia kwa namna moja au namna nyingine. Hizi ni baadhi ya biashara ambazo Uislamu umekataza, na kuna biashara nyingine nyingi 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 sana. Ndio maana tunawashauri wafanya biashara wasome fiqhu tijara, fiqhi ya biashara. Ukienda kwenye mabenki, wachilia mbali yale ambayo yanajulikana kuwa ni mabenki ya riba, hatuna shida nayo, lakini hata zile ambazo zinasema ni benki za Kiislamu, sio benki za riba, Muislamu unatakiwa kuwa makini, sababu tunachoaminishwa ni kwamba benki zote zinaendeshwa na benki kuu, na miamala mipya ni lazima iwe imeidhinishwa na benki kuu, wanavyotuambia wenyewe, hatujui ukweli wake au vipi. Maana yake ni kwamba mara nyingine unaweza ukenda benki ambayo labda ni ya Kiislamu, ukatengenezewa mazingira muamala fulani hivi ndivyo sivyo, ukajiaminisha kwamba kwa kuwa hawa ni Waislamu inawezekana ikawa ni halali. Siku hizi ujanja umekuwa mwingi sana.
Na mimi nishawahi kukutana na aina fulani ya muamala katika benki ya Kiislamu ukanishtua. Aliyekwenda kufanya huo muamala alikuwa si mimi, ni Muislamu mmoja ambaye ana ghira na dini. Amekwenda anataka mkopo benki. Sawa sawa. Basi akasainishwa pale makaratasi akiamini kwamba hii ni benki ya Kiislamu. Takriban alikuwa anataka milioni 20, akiamini kwamba atarudisha 20 hiyo hiyo. Lakini mwisho kule kwenye kipengele cha marejesho akaona ni 22 milioni. Akauliza, jamani, hii si riba hii? Ambia hapana, hii sio riba. Hii ni biashara tunafanya na wewe. Wakataja aina fulani ya biashara ambayo ipo hiyo biashara. Sawa sawa. Inaonekanaje? Inawezekana baadhi yenu washakutana na hii picha. Ule mkataba utakuta unasoma ni kama vile umenunuliwa bidhaa fulani kutoka nje ya Tanzania. Benki wametuma hiyo hela kwenda kwenye hiyo kampuni inayouza hiyo bidhaa. Alafu kampuni imekutumia wewe bidhaa. Wao wamenunua kwa milioni 20, alafu wanakuuzia wewe kwa milioni 22. Mkataba unasoma hivyo. Lakini cha ajabu utakwenda benki hiyo utapewa hela hizo milioni 20, alafu utarudisha milioni 22, na hiyo bidhaa ambayo mkataba unasoma umeagiziwa wala hutoiona. Na mara nyingine wala hujui ni bidhaa gani, wala hujawahi kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kwenye maandishi inaonekana kweli umeagiza mzigo kutoka Malaysia, umeagiza mzigo kutoka Dubai. Atakayekuja kupitia yale makaratasi ataona kweli wewe ulipokea huu mzigo, ukafanya biashara, ukairudishia benki milioni 22 mathalan. Lakini huu ni udanganyifu na hii ni riba ya wazi. Sababu kinachoangaliwa si huu mchakato, ni ule uhalisia, tulifanyaje? Kama hii njia itakwenda kihalali, wako huru katika hilo. Hii inaitwa almudaraba au inaitwa almurabaha. Mudaraba ni tofauti. Nanunua, umekuja kwangu unataka labda hela, bana, naomba milioni 10, nataka kununua gari. Sawa sawa. Ninachofanya mimi nanunua ile gari, naimiliki kwanza. Sawa sawa. Alafu nakuuzia wewe. Labda silikuwa huyu bwana anauza milioni 10, na inunua hii gari milioni 10, bana, hii nakuuzia milioni 11, kwa sababu sasa hivi ishakuwa yangu. Kwa hiyo nakupa ile gari, utanilipa milioni ngapi? 11. Hii haina shida, madamu tu palipita kipindi wewe benki ile gari uliimiliki, pamoja na kuwa mimi ndio muhitajia, lakini uliimiliki, alafu ikatoka kwenye miliki yako ikaingia kwenye miliki yangu, hakuna ubaya katika hilo. Lakini utakuta mabenki wanajaribu kutufixie, wanatuvuruga vuruga, wanatuchanganya changanya. Wakishaona tu ni benki za Kiislamu wanahisi Waislamu tutaingia kwa miguu yote, na kweli tumeingia kwa miguu yote, lakini tunatakiwa tuendelee kuwa makini, ili mradi tu Muislamu usiingie katika mlango wa haram. Inna ruha nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Dunia inawahangaisha sana watu, lakini inawezekana kwa kule kukosa imani kwamba hangaika utakavyohangaika, utakachokipata ni kile ulichoandikiwa. Hii haina maana kwamba Waislamu tusifanye kazi, Waislamu tusitafute utajiri, la, tutafute, tupambane. Lakini Muislamu anapoitafuta dunia huwa haisahau akhira. Anapoitafuta dunia huwa dunia yake haimshughulishi na akhira yake. Anapoitafuta dunia anaitafuta dunia kupitia njia za halali. Waislamu hatutakiwi kuwa nyuma. Kwenye ilmu tuwe mbele, kwenye utajiri tuwe mbele. Kwa maana gani? Ilmu tuitafute vya kutosha, na fedha vile vile tuzitafute vya kutosha, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatupa siri ya urembo, anasema man kanat dunya hamma, yeyote ambaye himma yake itakuwa ni kuisaka dunia, hafikiri akhira, hafuati zile njia za halali, Allah anampa dharba ya mambo matatu.
Yeye dunia, dunia na yeye, kila saa mbio, anahangaika, ameenda amerudi, haijulikani asubuhi, haijulikani jioni, hana muda wa kuswali, hana muda wa kusoma Qur'an, hana muda wa kumtaja Allah azza wa jalla. Mtu huyu anapata mapigo matatu. Pigo la kwanza, shattata Allahu shamla, Allah anamtawanyishia mambo yake, hakuna jambo analofanya likamalizika. Tajiri kamiliki dunia, lakini bado ana njaa. Ana kila kitu, lakini anavyoishi hafanani na uwezo wake, kwa sababu yeye anaona bado. Nyinyi mnamshangaa huyu, mbona shida hivi, mbona hafanani na hali yake? Yeye anajiona bado. Nyinyi mnamtathmini kwamba huyu kwa hela alizonazo hakutakiwa kuishi hivi anavyoishi, lakini yeye anapojitathmini anaona bado kabisa. Na hulka ya mwanadamu, hata akipewa Tanzania nzima hii ya kwake haimtoshi, atahitajia na Kenya. Akipewa Kenya atahitajia Uganda, Uganda asema nipeni East Africa yote. Akipewa East Africa atataka tena mataifa mengine. Wala yamlau batnahu illa turab. Ukishazikwa ndo una kinai na maji, lakini kabla ya hapo, wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu anapupa mno ya kupenda mali. Sasa unamkuta mtu huyu kwa dharba aliyopigwa na Allah azza wa jalla, kwa kuwa Allah amemtawanyishia mambo yake, anaishi yeye mwenyewe akiona bado na kile alichonacho hakimtoshi. Leo unaweza ukakutana na tajiri, sio mgonjwa, mzima, lakini anavyobana matumizi mpaka akushinda wewe maskini. Unaweza kukutana na tajiri anavyovaa mpaka unamhurumia. Eh bana, hivi mavazi yako hayo umepewa masharti na mganga au kama ni kanzu apigi pasi, kama ni shati unaweza ukakuta vifungo vimepishana. Anayejijua jua atakwambia zuhudi hamnaga zuhudi ya namna hii. Hii sio zuhudi, huu ni ujinga, kwamba uvae nguo chafu chafu na fedha unazo. Sasa nini Allah kukupa hela? Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi, Allah anapenda akimneemesha mja aione athari ya hizo neema. Allah amekupa mali, ishi, lakini usiwe na kiburi, usiwadharau wengine. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Kama amekupa uwezo wa kupendeza, pendeza bila ya kuikataa haki au kuwadharau watu. Haiwezekani mimi nimevaa mtumba 10,000 na wewe pia umevaa mtumba 10,000. Piga kitu cha kumeremeta, pendeza, ionekane kweli una neema ya Allah azza wa jalla na neema unaitumia vilivyo. Turudi katika hadithi, dharba ambayo anapigwa mtu aliyejishughulisha sana na dunia akaisahau akhira ni Allah kumtawanyishia mambo yake. Usiku halali, kashughulishwa, mara imeingia simu hii, mara imeingia simu ile, mara katolewa kwenye nyumba, hana muda wa kuiponda hiyo mali yake. Hii ni mtihani ambao mja anaweza kupewa. Lakini la pili, waja'ala faqrahu baina ainaihi, Allah anamwekea ufakiri hapa mbele ya macho yake, hatosheki. Kila kinachokatiza anataka akivune bila kujali ni cha halali au ni cha haramu. Na wale ambao hawana dini, kila wanapoongeza kipato ndio wanaongeza uroho, kila wanapoongeza kipato ndio wanaongeza roho ngumu. Yani utashangaa unamfuata mtu ambaye unadhania kabisa huyu kwa hili hashindwi, aamue tu bana, shekhe, na matatizo, nimekatikiwa na safari 15,000 tunafika Dar es Salaam. Atakutajia listi na yeye ya matatizo yake. Shekhe, hali ngumu siku hizi, mimi mwenyewe hapa nina moja, nina mbili, nina tatu, nina nne, nina tano. Sasa mimi shida zako za nini? Niambie tunaweza au siwezi, mimi nipite hivi. Lakini kwa kuwa ni muongo, ni lazima atoe maelezo ya kutosha. Angalia aliye mkweli, mfuate mtu ambaye hana, muombe kitu atakwambia sina, basi atakuwa amemaliza. Lakini yule ambaye anacho anatafuta namna ya kukuridhisha. Angalia hadithi ya wale watu watatu ambao Allah aliwapa mitihani, alafu akawaletea malaika, ikaondolewa ile mitihani, wakapewa nini? Wakapewa neema.
Walikuwa nani na nani? Kipofu mwenye haya maradhi ya ngozi, mwingine hamna nywele. Kipofu akapata macho, mwenye ngozi mbovu akapata ngozi nzuri, na yule ambaye alikuwa ni kihara akapata nywele. Wameanza kufuatwa mmoja mmoja, bana, nina shida, nisaidie. Majibu yao yalikuwa nini? Wale wawili waliofeli kwamba hapana, alhuququ kathir, tuna majukumu sisi. Mimi nasimamia watoto wa mjomba wangu, watoto wa shangazi yangu, na nyumbani hapa nina watoto 9. Kwani mimi nataka nusu ya mali yako? Lakini ndivyo walivyo watu ambao dunia imejaa katika nafsi zao. Allah anawawekea ufakiri hapa kwenye macho yao. Na angalia yule ambaye Allah alimjalia ukweli, alipoombwa tu akasema chukua utakavyo. Sio mbuzi mmoja tu, mbuzi unaotaka. Mimi nilikuwa sina kitu bana, Allah akanineemesha. Nilikuwa sina kitu fulani, Allah akanipa. Kwa hiyo siwezi kuwanyima wenzangu, chukua. Wajaala faqrahu baina ainaihi. Jambo la tatu au darba ya tatu, walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Pamoja na kupa yake atakachopata katika dunia ni kile ambacho ameandikiwa, la yazidu wala yankus. Kwa hiyo pupa yako ya dunia haiongezi riziki. Haina maana kwamba Muislamu ubweteke, usifanye kazi, Muislamu ulale. La, jitahidi, fanya kazi, tafuta riziki yako kwa njia za halali, lakini amini mwisho wa siku unachokipata ndicho ambacho umeandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alwaqfatu thalitha wal akhira, jambo la tatu na la mwisho ambalo tunamalizia ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma asaba min musiba fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Hakuna lolote ambalo litatokea, hakuna msiba ambao utawasibu isipokuwa Allah tayari alishauandika kabla haujatokea. Haya ni malezi ambayo analelewa Muislamu ili asikate tamaa pale anaposibiwa na matatizo, ili asirudi nyuma pale anapopita kwenye kipindi cha changamoto. Na hakuna jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya katika hii ardhi. Hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya. Kila kinachotokea biqada'i llahi wa qadarihi wa amrihi, ni kwa mpango wa Allah azza wa jalla, kwa amri ya Allah azza wa jalla, kwa qadari ya Allah azza wa jalla. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kwa hiyo Muislamu ukiwa na yaqini juu ya haya kwamba kila kinachotokea kimeandikwa na Allah azza wa jalla, utaishi kwa utulivu, utakuwa na subra, utakuwa na uvumilivu. Mara nyingi tunapopata mitihani, kwa ile pressure tunayokuwa nayo, wengine tunatoka katika Uislamu kwa matendo yetu baadhi yetu, au kwa maneno yetu baadhi wengine. Sasa Muislamu unatakiwa utambue kwa lolote ambalo litakutokea tayari Allah azza wa jalla ameshaliandika. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ili tuelewe hili, anatupa mafunzo, anasema ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jiz. Kile ambacho kina manufaa na wewe katika dini yako na dunia yako kichunge sana, wala usichoke kukichunga. Fa in asabaka shay, lakini kama utasibiwa na jambo, fala taqul law fa'altu kadha kana kadha, walakin qul qadara Allah au qadaru Allah au qaddara Allah wama shaa fa'al. Huu ndio mpango wa Allah azza wa jalla, na Allah anachokitaka ndicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo maana ya haya maneno, kile ambacho kina manufaa na wewe katika dini yako au dunia yako kilinde, kifanye kwa umakini, nafanya sababu zote zinazokubalika kisheria ili hicho kitu kiwepo au kipatikane. Lakini kama itatokea tofauti, umefanya hili umefanya lile katika mambo ambayo yanakubalika kisheria, alafu majibu yakawa tofauti, Basi sema hii ni qadari ya Allah, na Allah anachokitaka ndicho ambacho kinatokea. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliwalea masahaba zake katika imani hii, watambue kwamba lolote ambalo linatokea ni kwa kadari ya Allah azza wa jalla, kwa amri ya Allah azza wa jalla, kwa utashi wa Allah azza wa jalla, na hakuna ambacho kinatokea eti Allah hatambui au amekuja kutambua wakati kinatokea. Hapana. Ahlus Sunna wal Jamaa tunavyoamini kwamba kila kinachotokea ni kwa kadari ya Allah azza wa jalla. Allah amekiandika kabla hakijatokea, na alikuwa anakijua kabla hakijatokea, na kimetokea kwa amri yake wakati kinatokea. Ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak, chochote ambacho kimekusibu ilikuwa ni lazima kikusibu, na kile ambacho umesalimika nacho ilikuwa ni lazima kisikusibu. Aqida hii ambayo tunatakiwa tuwe nayo, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimfundisha Abdullah ibn Abbas kwa niaba ya Waislamu wote katika hadithi mashuhur ya ghulam, ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Kisha Bwana Mtume katika nasaha alizompa akamwambia, wa'lam, tambua ewe Ibn Abbas, na tambueni enyi Waislamu, law anna an-nasa ijtama'u ala an yanfa'uka lan yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Lau watu wote watakusanyika ili wakunufaishe kwa jambo fulani, hawawezi isipokuwa kwa lile ambalo Allah azza wa jalla ameliandika. Na kinyume chake, lau wanadamu watakusanyika ili wakudhuru kwa jambo fulani, hawawezi kukudhuru isipokuwa pale ambapo Allah azza wa jalla ametaka hilo litokee. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, tayari kila kitu kimeandikwa. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Muislamu ukiliamini hili utaishi kwa vitu viwili. Utaishi kwanza kwa uhuru, hutaogopa ambacho hakitakiwi kuogopewa, sababu kama unajua ili udhurike, ili unufaike, ni lazima iwe kwa amri ya Allah azza wa jalla. Lakini pia jambo la pili, hutokuwa na huzuni kubwa kwa vitu ambavyo havihitaji huzuni kubwa, kwa kuwa unatambua hii ni kadari ya Allah na Allah ametaka hili litokee. Kama ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kama anavyosema Allah ndani ya Qur'an, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Haya yote yameandikwa na Allah azza wa jalla. Tutakutieni katika mitihani, mtapitia vipindi vya uoga, vipindi vya njaa, upungufu wa mali, kufiwa, upungufu wa matunda na mazao. Hii yote ni mitihani ambayo mtaipitia. Tayari Allah azza wa jalla ameshaiandika. Kisha akasema, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kuvumilia. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndio maana Muislamu unapopewa taarifa umefiwa, utalia, lakini utaamini kwamba hii ni qadari ya Allah azza wa jalla, utasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tofauti na yule ambaye si Muislamu. Wewe taarifa za kusikitisha utazipokea kidogo kwa ujasiri, ukiamini kwamba huu ndio mpango wa Allah na hichi kilichotokea ilikuwa hakizuiliki, ni lazima kitokee. Sasa hii kidogo inakufariji na inafanya nafsi yako itulie. Lakini yule ambaye haamini hili, ndio utasikia hapa kuna mkono wa mtu, hapa sio bure, hapa lazima tukatazamie. Hata mkitazamia kilichotokea ndicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kitokee, na kama asingetaka isingewezekana. Mnatambua qissat al-ghulam, kisa cha yule kijana kwenye hadithi ambayo ni hadithi sahihi, kijana ambaye aliteuliwa akajifunze uchawi.
Ili aendelee kuwa ni mchawi wa kiongozi na ni mchawi pia wa jamii. Kijana huyu Allah akajalia, wakati anaelekea kwa mchawi kwenda kujifunza, akawa anapitia sehemu moja, kuna mwanachuoni anafundisha dini. Kweli ikawa anapita kwa yule mwanachuoni, akawa anajifunza, anajifunza, anajifunza. Mwisho wa siku akaibaini haki, akaishiba haki. Siku moja anapita njiani, akakutana na mnyama ameziba njia. Akasema, leo nitajua yule kuhani na yule msomi nani yuko kwenye haki. Akachukua jiwe akasema, ya Allah, kama yule msomi yuko kwenye haki, naomba yule mnyama nikimpiga jiwe aondoke. Akampiga jiwe akaondoka. Akazidi yakini kwamba huyu msomi yuko katika haki. Na tukumbuke yule msomi alimpa wasia kwamba kijana yangu, jinsi unavyoenda baada ya kulibaini hili, jinsi unavyokwenda, huenda Allah akakuandikia mambo mingi yakatokea kwenye mikono yako. Sasa ukija kubanwa usinitaje. Kweli walikuja baadhi ya wagonjwa, wengine ni wafanyakazi kwenye kasri. Kijana akawafanyia ruqya, wakapona. Habari zake zikafika kwa mfalme. Mfalme akamuita akamwambia, hongera bana, naona umeshakuwa mchawi sasa hodari. Akamwambia, hapana, sio uchawi na sio mimi niliyowaponya, aliyowaponya ni Allah, Mola wangu na Mola wako. Mfalme akakasirika, kuna Mola kushinda mimi? Huyu kijana ametoka katika dini yetu na utamaduni wetu, akafinywa akafinywa, hivi vitu wewe umetoa wapi? Nani kakufunza hivi vitu? Wewe ulikuwa unakwenda kusoma uchawi? Basi kabanwa kabanwa kabanwa, akashindwa kuvumilia, akamtaja mzee wa watu. Shekha akaenda kuchukuliwa, akadhuriwa mpaka akauawa. Kijana kabaki. Sasa mfalme akachagua njia ya kumuua huyu kijana. Akaagiza jeshi lake kwamba mchukueni huyu, nendeni naye juu ya mlima. Mkifika naye kule juu, mwambieni ima uache hii itikadi yako urudi katika itikadi yetu, au tukurushe huku juu uangukie chini ufe. Wakati wanaelekea, kijana akaomba dua, Allahumma kfini sharrahum bima shita. Mlima ukatingishika, wakaanguka wao, kijana akabaki salama. Akarudi kwa mfalme mwenyewe tu, wenzako wako wapi? Wameanguka wao, mimi nimerudi salama. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Mfalme akaandaa jeshi jingine, kikosi kingine. Mchukueni huyu, mtumbukizeni kwenye mtumbwi boti, mpelekeni huko deep sea. Akiendelea kung'ang'ania itikadi yake, mtumbukizeni katika bahari. Akirudi nyuma, rudi naye. Kweli wakaenda naye, kijana akaomba dua, wakazama wao, yeye akarudi. Mfalme akaona sasa huyu kijana ni moto mwingine. Kijana akamshauri, kama wataka kuniua, wakusanye watu, unifunge kwenye kigogo labda cha mtende, alafu uchukue mshale wangu unilenge, kabla ya kuuachia mshale useme bismillahi rabbil ghulam, hapo naweza nikafa. Kweli akawakusanya watu, takriban watu wote. Kijana akawekwa pale, mfalme kwa sauti bismillahi rabbil ghulam, akamlenga kijana, kweli akafa. Na watu walikuwa wanajua historia kwamba ishafanyika majaribio ya kumuua ikashindikana. Sasa mfalme aliposema bismillahi rabbil ghulam, watu wakaona kwamba rabbul ghulam ndo ana uwezo, sio huyu mfalme. Wote wakasema amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini Mola wa huyu kijana. Kweli kijana akaondoka, lakini tauhidi imeenea. Ashahid fil qissa, hawa watu walijikusanya ili wamdhuru huyu kijana, walijikusanya ili wamdhuru kijana, wamempeleka mlimani ikashindikana, kwa kuwa Allah alikuwa hajaandika hilo litokee. Wamempeleka baharini, imeshindikana. Kwa nini? Allah azza wa jalla hajataka hilo litokee. Ndio ile Waswahili wanasema kaponea chupu chupu. So chupu chupu, bado huyu muda wake, sababu kama muda umefika hamna cha chupu chupu wala chukuchuku, utakwenda tu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika safari yake min Makka ila al-Madina, Yuko na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wanaingia katika pango. Makuraish katika hali ya kuwasaka wanakuja mpaka kwenye tundu la lile pango. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anaangalia kwenye tundu, anaona miguu yao. Mpaka baadhi ya wanahistoria wakasema katika miujiza iliyotokea Allah alimwamrisha Al-Ankabut, buibui, ajenge ile nyumba yake kwenye ile tundu. Lakini watafiti wa historia wanasema habari hii si sahihi, kwa sababu kama pengekuwa na nyumba ya buibui huu usingekuwa muujiza, ingekuwa ni hali tu ya kawaida. Lakini hapakuwa na nyumba ya buibui wala baibui. Lakini Allah a'ma absarahum, Allah alipofusha tu macho ya hawa mabwana wakashindwa kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq anaangalia miguu yao, anawaona pale juu, anasema ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana, lau mmoja wao angeangalia chini ya miguu yake angetuona. Faqala alayhi salatu wassalam, ya Aba Bakr, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Lakini nini maana ya haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kama Allah hajaandika hawa tuone, hawawezi kutuona. Kama Allah kaandika sisi tusalimike, hawawezi. Sababu za kisheria tulizotakiwa kufanya tumefanya. Tumekuja kweli kujificha, na hapa tunaamini kuwa ndio sehemu salama kwa zama hizi, kwa wakati huu, kwa eneo hili. Kwa hiyo yale ya kibinadamu tumefanya, hatujazembea. Litakalotokea ndilo ambalo limeandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu katika mambo ambayo tunatakiwa tuyatambue, fanya zile sababu za kisheria, lakini Allah katika ufanyaji wake hahitaji sababu. Unaweza ukafanya sababu zote ukafeli, unaweza usifanye sababu hata moja ukafaulu. Lakini hatujafundishwa katika kuacha sababu, tumefundishwa katika kufanya sababu. Ila Allah yeye hahitaji sababu, anaweza kukunusuru penye sababu, anaweza kukunusuru pasipo na nini? Pasipo na sababu. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Muislamu unatakiwa ulitambue hilo kwa usalama wa itikadi yako na imani yako, kwamba lolote linalokusibu Allah ameliandika, na lolote ambalo umesalimika nalo Allah aliandika iwe hivyo. Hivyo basi, katika maneno yanayosemwa na hayafai, laula fulan la halaka fulan, laula fulan la jaa fulan, laula fulan lamata fulan, laula tabibu lamata almaridu, laula saiqu lastadamat as-sayyara. Maneno haya yapo katika vinywa vyetu sana. Kama si dereva kupambana, abiria wangekufa. Allah hajaandika tu wafe. Kama ingeandika dereva pambane anavyopambana, watu wangekufa. Sasa kama unataka kumtaja dereva, laula Allah thumma, kama sababu, kama si Allah kisha, ina maana huyu anayekuja baada ya kisha ni sehemu tu katika sababu. Kama si Allah kisha daktari, basi inawezekana huyu angekuwa katika hali taabani. Lakini watu wanamsahau Allah azza wa jalla, wanarudisha akili zao zote kwa yule binadamu ambaye binadamu hawashi wala hazimi, hawezi kubadilisha chochote katika yale yaliyoandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kila linalotokea kwa kuhimidiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama atatajwa mwanadamu, basi anatajwa kwa nafasi ya sababu ambayo inakuja katika kipengele cha thumma. Nikirudi katika nukta ya nyuma, nyinyi ni mashahidi. Panaweza kutokea ajali wakafa watu wote, akabaki mmoja, alafu mtoto mchanga mdogo ambaye alikuwa ala hajafunga belti, karushwa huko, lakini katoka salama. Hawa wote waliokufa labda wamefanya zile sababu, watu wazima wana akili zao timamu.
Ajali wakati inakuja labda walianza kuiona wakachukua tahadhari, lakini Allah madamu hajataka wasalimike akawachukua. Na hichi kichanga ambacho hakijui chochote, hakijafanya sababu yoyote, na inawezekana kilikuwa kinacheza cheza tu, kinalialia, kinacheka cheka, lakini ndio kikatoka salama. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Lolote linalotokea basi tuamini kwamba Allah Azza wa Jalla alishaliandika hilo jambo kabla halijatokea. Hii Muislamu itakusaidia mara nyingi pale unaposibiwa na mambo ambayo yanakukera. Umefukuzwa kazi, sawa sawa. Mara nyingi huwa tunatafuta mashetani zetu ni kina nani? Nani alikuwa mnoko wako? Nani kakuchomea kwa bosi? Lakini je, huamini kwamba hili pamoja na kuwa inawezekana kuna sababu, huamini kwamba hili mpaka limetokea ni kwa kuwa Allah pia ameliandika? Kama unaamini hivyo basi usipate tabu, sema tu qaddara Allahu wama shaa faal. Nukta ya mwisho ambayo namalizia, wa hiya nuktatun muhimma katika kipengele hiki cha tatu, Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Aya hii inatueleza kwamba kila kinachotokea kana dhalika fil kitabi mastura. Lakini hii haina maana kwamba tuifanye sasa qadari ndiyo pazia la kujifichia. Mtu anafanya madudu au anapanga kufanya madudu, akiulizwa nini? Qadari bwana. Shekhe, twende tukaswali, Allah bado hajataka ni swali. Twende tukafanye hivi, Allah bado hajataka nifanye hivi. Haya ni matumizi mabaya ya qadar. Na yule anaitumia qadari kwa matumizi haya, maana yake bado hajaielewa qadar. Na hizi ni hoja za kikafiri. Lau shaa Allahu ma ashrakna nahnu wala abauna. Lau Allah angetaka sisi tusingekuwa washirikina wala wazazi wetu wasingekuwa washirikina. Kwa hiyo sisi ni washirikina kwa kuwa hiyo ni qadari Allah. Hii inaitwa al-ihtijaju bil qadar wa huwa amrun la yasihu wala yajuz. Kwa nini? Kwa sababu ili sisi tujue kitu ni qadar, sawa sawa, ni kwa moja kati ya vitu viwili. Yaani tujue kwamba kitu fulani ndivyo hivyo Allah alivyotaka kiwe, ni kwa moja kati ya vitu viwili. An yaqa dhalika shay, lile jambo litokee. Likishatokea limepita, sawa sawa, tunasema hiyo nini? Ni qadar. Lakini ndio sasa hivi imekaribia kukimia bana, twende tukaswali isha, Allah hajataka ni swali. Huu uliona wapi? Na swala yenyewe pia haijakimiwa. Kwa ili tujue kwamba jambo ni qadar, lazima liwe tayari limeshapita. Sawa sawa. Ndio maana Nabiiullah Adam wakati anahojiana na Nabii nani, Ibrahim au Musa? Ha? Musa akamwambia baba yetu Adam, wewe umetutoa peponi bwana. Usingefanya yale madudu kule kula katika yale matunda, tuingezaliwa peponi sisi. Na haya si ni maasi aliyoyafanya, pamoja na kuwa ametubia, lakini Adam akasema lile limetokea kwa kadari ya Allah, kwa sababu limeshapita. Kwa hiyo ile kadari haitumii kama kinga ili akafanye kitu, bali anaelezea kwa jambo ambalo tayari limeshapita. Na wanasema maasiya yanapofanyiwa tauba yanakuwa ni musiba, sio maasiya tena. Kwa hiyo alikuwa anasimulia nini? Msiba, hasimulii maasiya, sababu ni maasiya ambayo alishafanyia at-tauba. Kwa hiyo ili tutambue kitu kwamba ni qadar, kiwe kimeshatokea. Lakini jambo la pili, ili tuitambue qadar, tuelezewe kwamba kitu fulani kitatokea kwa muda fulani huko mbeleni. Tunajua kwamba katika qadari ya Allah atakuja Masihu Dajjal, patatokea hivi jua magharibi kwenda mashariki. Tunasema hii ni qadar, Allah amepanga hivyo. Tumejuaje na bado? Sababu tayari Elezewa katika yale ambayo tumefunuliwa miongoni mwa yale ambayo yatatokea baadaye. Lakini wewe unaacha kufunga, na ndio tuko ndani ya Ramadhani. Kwa nini hufungi? Allah hajataka nifunge. Haya ni matumizi mabaya ya qadar. Ndio maana wanasema ahlul ilm, wal qadaru sirrullahi fi khalqihi lam yattali ala dhalika ahadun la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Qadari ni siri ya Allah, haitambui siri hiyo isipokuwa yule, ama haitambui siri hiyo yoyote, si malaika wala si nabii. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kwa hiyo qadar ni siri ya Allah azza wa jalla. Qadari kwetu sisi ni ghaibu, ili tujue, tuambiwe kwamba patatokea 1 2 3, au kiwe kile kitu tayari kimeshatokea. Lakini kwa akili tu ya kawaida, huyu ambaye katika mambo ya kheri anasema Allah bado hajakadiria, muangalie katika mambo ya kidunia. Asubuhi atatoka atakwenda kwenye fantashiru kama wanavyosema, kwenye mambo ya kutafuta riziki. Ukimuuliza, bana, kwani katika hili wewe huamini qadari? Si Allah amekuandikia riziki yako? Bweteka asubuhi, toa mkeka pale nje ya nyumba yako, nyoosha miguu, qadari itakufata. Hawezi kukuamini. Kwenye hili ataona hapana, lazima nikahangaike. Na aya pia atakusomea, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kwa hiyo nahangaikia riziki. Ala, kwenye riziki uko sawa, lakini kwenye ibada ndio aya za ibada huzijui. Lakini ili umchanganye zaidi, tembea na binti yake. Sio kwamba ukafanya hivyo, ni mfano tu wa kueleweka. Huyu mtu ambaye anatumia qadari kama kivuli, mtu atembee na binti yake alafu amtie nguvuni. Kwa nini unamharibu binti yangu? Amwambie qadari shekh. Atamwacha yeye kweli kwenye ibada, kwenye kivuli cha qadari, kwamba hii ni qadari. Sasa tembea na binti yake alafu mwambie pia hii ni qadari, hawezi kukuelewa. Kwa hiyo kama huku hunielewi, na upande huu pia unatakiwa na wewe usieleweke. Ndio maana kuna kisa wanakitaja kwamba wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kuna bwana mmoja aliiba, akaletwa mbele ya kadhi, hukumu ikawa ni kwamba akatwe mkono kama inavyojulikana. Katika hoja akasema, ya amira almu'minin, ma waqa hadha illa biqadarillah, atuaridu qadar Allah? Amirul mu'minin, nimeiba kweli, lakini ni qadari ya Allah. Wewe unataka kupingana na qadari ya Allah? Huamini kwamba kuiba kwangu Allah alishaandika? Akamwambia, wa nahnu naqta'u yadaka biqadarillah, na kukatwa kwako mkono pia ni kwa qadari ya Allah. Kwa hiyo alqadaru bilqadari hakuna mushkila, qadar kwa qadar. Ndio hoja aliyotumia Umar ibn al-Khattab wakati anakwenda Sham, wakati ambapo kulikuwa na kipindupindu, Taun Imawas. Nimewahi kusikia hicho kipindupindu kilichukua baadhi ya masahaba, nafikiri kina Abu Ubaida pia walichukuliwa na hicho kipindupindu, kina Muadh ibn Jabal pamoja na wengine katika masahaba. Taun Imawas, kipindupindu hiki kilianzia katika kijiji cha Imawas. Imawas ni jina la kijiji katika mji wa Sham, Syria. Kwa hiyo imeitwa Taun Imawas kwa sababu imeanzia katika kijiji cha Imawas, na Taun kwa lugha ya kisasa ni kipindupindu. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab ametoka Madina anakuja Sham. Amefika sehemu fulani kabla ya kuingia Sham, akawaambiwa Sham kuna maradhi ya kipindupindu. Kwa lugha ya sasa wanasema ni maradhi ya kuambukiza. Ijapokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema la adwa wala tiyara, hakuna kuambukiza wala hakuna nuksi. Hii ni habari nyingine inahitajia maelezo yake ya kujitegemea. Lakini turudi kwenye kipindupindu. Tuko kwenye qadari kwamba haifai kutumia qadari kuwa ni kivuli cha kufanya mabaya na kuacha yale mazuri. Msafara ukasimama, wakawa watu wanajadiliana kwamba hapa huku kuna kipindupindu na kipindupindu tunajua jinsi kilivyo, twende au turudi. Yakapatikana makundi mawili. Kundi la kwanza kasema hapana, kwani sisi hatuamini qadar? Sisi tunaamini qadar. Sasa uoga wa nini? Twendeni. Hakuna atakayeumwa isipokuwa kwa qadari ya Allah. Wengine wakasema hapana, tunarudi.
Na tukiweza kurudi, kurudi kwetu pia ni kwa kadari ya Allah. Kama Allah hataki turudi, haturudi. Kwa hiyo kadari zikavutana. Lakini kwa bahati akaja mmoja katika masahaba akasema, katika hili nilimsikia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, idha sami'tum bihi fi ardhin fala taqdimu alayhi, mnaposikia maradhi haya yapo ardhi fulani msiende, wala takhruju firaran minhu, wala msitoke katika huo mji ambao umesibiwa na haya maradhi kwa kuyakimbia haya maradhi. Kwa hiyo ilikuwa kadari zinavutana, lakini mwisho wa siku wakapata kaulu rajih kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, naruddu alqadara bilqadar. Na hapa ndio tutatoa ule mushkila kwamba addu'a yaruddu alqadar, dua inabadilisha qadar, dua inabadilisha qadar, kwa maana ya kwamba dua yenyewe pia ni sehemu katika qadar. Kwa hiyo qadari inabadilisha qadari, na mabadiliko haya ni sehemu katika qadar. Hisabu kidogo ni ngumu, lakini unachotakiwa kuamini, ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, wal qadaru Allah wal qadaru sirru Allah fi khalqihi lam yattali ala dhalika la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Kinachokusibu ilikuwa lazima kikusibu, kilichokuepuka ilikuwa ni lazima kikuepuke. Na qadari ni siri ya Allah kwa waja wake, haijulikani siri hiyo si kwa malaika wala kwa nabii. Kana mtaniruhusu nimalizie na jambo moja. Tuko hapo hapo kwenye ma asabaka lam yakun liyukhtiak au ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Tumekwenda kwamba alqadaru sirrullahi fi khalqihi, na qadari ni katika mambo ya ghaibu, sisi waja hatuyatambui. Kuna maneno ya Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'ani anasema, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Baadhi wakaitumia hii aya kwamba mitume wanajua ghaibu, lakini hapa panaleta gagaziko unapochanganya na baadhi ya dalili ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna zenyewe. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, na hii ni hasrun. Al-istithna ba'da an-nafyi yufidu al-hasra. Qul la ya'lamu, la ya'lamu nafyu, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba istithna illa Allah, kama vile la ilaha illa Allah, nafyu kulli ma yu'badu min duni Allah wa ithbatu al-uluhiyya lillahi wahda. Kwa hiyo aya hii inasema la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Aya nyingine, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su. Lakini aya hii alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Je, maana yake mtume anajua ghaib? Tunaweza kusema naam, tunaweza kusema la. Kwa maana gani? Allah ndiye mjuzi wa ghaibu, na anapoidhihirisha kwa mwingine katika waja wake, hii inakuwa sio ghaibu tena, imetoka kwenye kuitwa kuwa ni ghaib, sababu tayari imedhihirishwa. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Kwa hiyo kama imedhihirishwa si ghaibu tena. Huko mwanzo ilikuwa ni ghaibu, lakini sasa imedhihirishwa, imekuwa si nini? Si ghaibu. Ghaibu hiyo tumeshaijua, ghaibu hiyo tumeshaijua. Kwa hiyo hata kama tutaita ni ghaib, tutaita ni ghaib kwa kuwa ni kitu ambacho hakipo, lakini tunajua kwamba kimetokea au tunajua kwamba kilitokea. Lakini jibu jingine wanasema baadhi ya wataalamu, ghaibu tunaweza kuigawa mafungu mawili, alghaibu alhaqiqi walghaibu alnisbi. Ile ghaibu ya kiuhakika kwa maana yake yote, ghaibu hii hana ilmu nayo isipokuwa Allah azza wa jalla. Alafu kuna alghaibu nisbi, kitu kinaitwa ni ghaib kwa kuzingatia kitu fulani. Ili mnielewe, mnanijua naitwa Hassan Muhammad.
Sawa sawa. Nani anajua nina watoto wangapi? Ha? Hii ni ghaibu, si ndio? Au sio ghaibu? Ni ghaibu. Kwenu nyinyi hii ni ghaibu, kwangu mimi ni ghaibu. Mimi najua idadi ya watoto wangu. Nani anajua hapa nina wake wangapi? Hamjui. Lakini mimi mwenyewe ninajua nina wake wangapi. Kwa hiyo haya kwenu nyinyi ni ghaib, lakini kwangu mimi sio ghaib. Sasa kwenu nyinyi kwa kuwa haya ni ghaib, yanaitwa al-ghaibu an-nisbi. Al-ghaibu an-nisbi, yani ni ghaibu kwa kuzingatia kitu fulani. Kitu chenyewe ni kwamba hili swala linanihusu mimi, mimi nalijua na wewe hulijui. Kwa hiyo tunaposema yale ambayo yamedhihirishwa kwa mitume ambayo yalikuwa ni al-ghaibu al-haqiqi, kama yataitwa ghaib, inaitwa al-ghaibu an-nisbi, kwamba waliokuwa wanajua mitume kabla ya wale ambao si mitume kujua. Sawa sawa, mwanzo walijua mitume kabla ya wale wengine kujua. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anajua mtume tu, hawa wengine wa chini yake hawajui, hii ilikuwa ni ghaib, lakini ghaibu nisbi. Al-ghaibu al-haqiqi la ya'lamuhu illa Allah. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta ila rabbika muntahaha. Kwa hiyo hata yale yaliyodhihirishwa kwa mitume fil ghaibi an-nisbi ni baadhi, lakini mengine mingi yamebaki kwenye al-ghaibu al-haqiqi. Kwa hiyo tunapozikusanya hizi dalili tukisema kwamba labda mitume wanajua ghaib, hii inaitwa al-ghaibu an-nisbi. Ni kitu kilichofichika kwa kuangalia upande fulani, kwamba upande huu wanajua, upande huu hawajui, lakini al-ghaibu al-haqiqi la ya'lamuhu illa Allah. Haya ni mambo matatu ambayo nilihisi yanaweza kuishibisha hii anwani ya laita qaumi ya'lamun. Jambo la kwanza, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jambo la pili, inna ruha nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Jambo la tatu, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Nas'alullaha azza wa jalla an yarzuqana ilman nafi'a wa 'amalan salihan wa rizqan halalan wasi'a wa du'aan mustajaba wa badanan 'ala al-bala'i sabira. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa jazakumullahu khaira.